Ujumbe wangu ningependa tuutoe katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Naamini ujumbe utatoka mahala hapo na utakuwa ni ujumbe mfupi, na tutachambua ujumbe huo, alafu baada ya kuchambua ujumbe huo tuendelee kujiachilia mikononi mwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakorintho, First Corinthians chapter 10. Sasa maandiko inasema hivi: jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mujaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa neno lako ambalo liko mbele yetu. Neno hili ninaomba likatufaa, kutusaidia na kujua hakuna jambo lililo ngumu maishani mwetu usiloweza kulijua. Asante kwa sababu umesikia na umetenda, na ni kwa Yesu tumeomba na kuamini. Tunaishi nyakati za majaribu na tunajaribiwa na mambo ya kila namna, si upungufu wa fedha, si upungufu wa mali, si upungufu wa kila kitu, si kupungukiwa na upendo, si kupungukiwa na nini. Tunaishi nyakati ambazo tunapungukiwa na mambo mengi na mambo mengi. Hata unasikia kwamba Biblia inasema kama makanisa yote saba yale yaliyoorodheshwa katika Asia, kila kanisa malaika wa Bwana alikuwa anasema, ninajua upendo wako na bidii uliye nayo ya kunitafuta, lakini una kasoro hii. La pili, ninajua bidii uliye nayo hata kujitenga na watu waovu, na vile huwezi kuvumiliana na watu wabaya, lakini maandiko hapa imetuambia jaribu haijakupata, jaribu haijanipata, majaribu haijatupata. Na kama tumepatikana na majaribu, ni yale ya kawaida ya wanadamu, kama ilivyo desturi ya kawaida ya wanadamu. Sema, mimi juzi nilikuwa sisikii vizuri, ni nini? Nilikuwa na kohoa kidogo, lakini kikohozi kimeisha. Nimekuwa na matatizo, nimepungukiwa na pesa na kuna mambo ambayo nilikuwa nataka kufanya, lakini hiyo mambo ninaona sikuwa na pesa, ninaona hali yangu imekuwa ni mbaya. Jaribu alijakupata, jaribu alijanipata, na majaribu haijatupata. Na kama kuna majaribu tunapitia, ni kama ilivyo desturi ya wanadamu. Maana Mungu anasema katika yale mambo tunayopitia, anahakikisha pana mlango wa kutokea. Hata vile unaona wakati mwingine tunapungukiwa mpaka unakuwa hapa karibu, leo nitaenda kanisani namna gani? Unajua sina sadaka. Unajua mama mmoja ile Jumapili nyingine alinipigia simu akaniambia, unajua basa ile Jumapili iliyopita sikwenda, na hii ya kesho ninaona sitaenda. Shida iko wapi mami? Sikuwa na sadaka, na hata hii ya kesho sina sadaka, na mimi nashindwa nitaendaje bila sadaka kanisani. Sasa kuna mambo ambaye watu wanapitia. Sasa hapa Paul anasema jaribu alijatupata, na kama tumepatikana na majaribu na yale majaribu tunapitia, hiyo ni mambo ya kawaida. Kwani Biblia kwa Kizungu inasema? Hebu soma Biblia kwa Kizungu tusikie tafsiri nyingine.
No temptation has overtaken you except what is common to mankind. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani huyu ni Mungu wa ajabu. Na anaposema namna hiyo, majaribu ni mengi. Na hivi ndivyo Mungu anazungumza nasi. Yaani jaribu lile ambalo tunapitia, hii it's common to people. Haya ni mambo. Maanake kuna mtu aliyepata mateso hata kufikia kumwaga damu, naye huyu ni Yesu. Hatujapata majaribu ama mateso ama mambo ya kusababisha kumwaga damu. Lakini Paulo akiongea na Wakorintho hapa alisema jaribu alijawapata, jaribu alijakupata, jaribu ajalinipata, isipokuwa kama ilivyo desturi ya mwanadamu. Majaribu yale ile tuliyo nayo ni ya kawaida, lakini pamoja na haya ya kawaida, huyu Mungu wako, huyu Yesu wako ambaye umeacha shughuli Jumapili ya leo, ati umekuja kumwabudu, na matatizo ndiyo haya na shida ndiyo hizo, upungufu ndio huyu Yesu ambaye umeacha nyumba yako na umekuja kumwabudu, na Jumapili iliyopita ulikuwa hapa, na ile ingine ulikuwa hapa, na last year yote ulikuwa unamwabudu. Paulo anasema huyu Mungu ni mwaminifu, maana yake kuna mlango wa kutokea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uko ndani ya majaribu, halafu Mungu anakuambia hii ni kawaida. Nitaendaje kanisani leo na mimi sina pesa? Mimi nitaendaje kanisani? Hata asubuhi sikunywa chai, saa 7 sijui nitakula, hata jioni. Hii wiki mimi naona blackout. Mungu anasema hiyo it is common. Hiyo ni ile common ya wanadamu. Lakini huyu Mungu anamaliza kusema hapa, lakini Mungu pamoja na hiyo majaribu na yale yote, Mungu ni mwaminifu, atahakikisha pana mlango wa kutokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. So Paul akiongea na Wakorintho katika maandiko haya alisema vizuri, jaribu alikuwapata ninyi, jaribu alikuwapata ninyi, isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita uwezo, kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Hebu sikia hiyo ujumbe. Ndio unaona wakati mwingine huyu Mungu wetu anakaa kama too contradictory. Yaani Mungu is very contradictory. Lakini unaposoma neno la Mungu na unamuelewa, unapata majaribu na mambo fulani inakufinyilia mpaka mwezi unaenda kwisha ukiwa ile jaribu halijatoka, na huwezi kuchukuliwa nyumbani upelekwe hospitali ya Moi ama Aga Khan ulazwe, manake jaribu imekuwa ni nyingi. Sasa umelazwa kwa sababu umejaribiwa sana. Mungu anasema jaribu alikuwapata, jaribu alijatupata, na Mungu hatakubali tupatikane na majaribu yale ambaye sasa itatusababisha kujua safari ya mbinguni sasa tumeahirisha. Majaribu yale ambayo tunapitia ni kama ilivyo kawaida na desturi ya wanadamu. Kitu ambacho ujumbe hapa ni kwamba lakini Yesu wako na Mungu wako ni mwaminifu, na yeye hawezi kutuacha, hawezi kuniacha nijaribiwe, ujaribiwe kiwango cha kwamba tunainua mikono anasema nimetayari. Jina la Bwana libarikiwe sana. So Paul katika ujumbe huu anawatia Wakorintho moyo, nami ninasimama na kukutia moyo katika ujumbe huu kwamba jaribu halijakupata. Yesu alijua anaenda kufa, na mimi na wewe tulivyo ndani ya mwili huu wa mauti tunapenda kuishi. Yaani mtu akunong'onezea kwamba unajua pastor, vile wewe vile ulivyo sasa, hii ndiyo siku yako ya mwisho ya kuabudu kwa hii kanisa, na hii ndiyo siku ya mwisho ya kuona hawa watumishi wenzako. Kesho wewe hautakuwa. Yaani hiyo unless sasa niwe tunajua huyu Mungu vile alivyo mwaminifu, itakuwa ni ngumu. Yesu mambo haya majaribu haya ilipokuja, yeye alishinda. Maana Yesu alipopandishwa pale alijazwa na Roho Mtakatifu, kama vile wewe umejazwa na Roho Mtakatifu, kama vile wewe umeokoka. Yesu alikuwa na Baba yake ndani yake, Alikuwa na roho wa baba yake ndani yake. Alafu Biblia inasema huyu roho akiwa ndani akasukuma huko jangwani. Wacha mimi na wewe tunasema tutaenda mlimani kutafuta uso wa Bwana, lakini Yesu alisukuma huko aende akajaribiwa. Hebu angalia hapa mawili. Yaani wewe unaenda mlimani kutafuta uso wa Bwana, kuombea huduma na kuombea nini, unakwenda, lakini naye Yesu hapa anasukuma huko ili aende ajaribiwe huko. So hebu angalia tofauti hii. Kusukuma na Roho Mtakatifu uende ujaribiwe, na Paul naye anasema majaribu yako, lakini jaribu alijanipata. Jaribu alijakupata na wala jaribu alitakupata, isipokuwa ilivyo desturi na kawaida. Majaribu yakitupata, tujue Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wako ni mwaminifu, na atafanya mlango na akwambie toka ndani ya jaribio hili, na utatoka. Hivyo ndivyo Paulo aliambia wapendwa hawa, na kitabu Paulo awaambie wapendwa hawa, basi Wakorintho, kwa wale watu ambao wanafanya theology, Wakorintho hawakuwa watu wazuri vile unavyofikiria. Wakorintho ndiye wale tu Paulo alikuwa anauliza, je, hamjui miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anaishi ndani yenu? Ndio hawa hawa watu walikuwa na vituko na vituko vingi vingi vingi. Yaani Paulo anaambia Wakorintho, yaani katika hali hii ni heri mtu kuoa na ni heri mtu kuwa na mke wake kuliko kufanya mambo haya. Yaani watu wa Korintho walikuwa ni watu sugu, na ndiye Paulo hapa anawaambia hamujapatikana na jaribu, na jaribu alijawapata isipokuwa ile ya kawaida. Maana hata katika hiyo majaribu Mungu ni mwaminifu, atafanya na njia yako kutoka, atafanya na njia kutoka. So ni kipindi kifupi kukaa ndani ya jaribio fulani, ni masaa machache tu unakaa ndani ya jaribio fulani, hata utakubaliana na mimi. Huwezi kusema mtoto wa mtoto, hebu nenda ubandike maji ya sima hapa, na abandike maji ya sima, akwambie mami, maji imechemka, na uje umwaga unga uwetishe, hata kabla haujakoroga upakue useme hiyo ugali imeiva. Hata wewe mwenyewe kuna roho ingine, kuna taa ingine ndani yako inakwambia hii ugali haijaiva. Na kama hiyo roho inakwambia hii ugali haijaiva, inakwambia weka bidii ukoroge mpaka iive ianze kutoa harufu. Sasa Biblia inasema jaribu alijatupata, jaribu alijakupata, isipokuwa ilivyo kawaida ya wanadamu.